Na asili ya nguvu ya Samson ilikuwa ni kuwa macho. Hiyo ndio asili yake ya nguvu zake, sio tu kwenye nywele. Ni mtu ambaye alikuwa macho, na ndio maana maandiko yanaonyesha, ukianzia pale 1:16 utaona wakati maadui wanawinda wamuue usiku, jamaa alikuwa macho, aliondoka wakati maadui wakiwa wamelala usingizi. Kwa hiyo sifa mojawapo ya mnadhiri wa Mungu ni kuwa macho. Samson alikuwa macho. Kwa hiyo wakataka kujua asili ya nguvu ya Samson. Wako maadui leo ambao wanataka kujua asili ya nguvu zako. Kwa nini ukiomba mapepo yanaachia? Kwa nini ukiomba familia yako inakuwa salama? Kwa hiyo maadui wanatafuta asili ya nguvu yako ulionayo ili waweze kuijua, na wakiijua watamtumia huyo huyo Delila namna ya kuinyonya hiyo nguvu usiwe nayo. Ndio nimesema roho ya Delila kazi yake ni kuondoa ile hali ya upako ulionao ndani, maana yake uchoke, alafu ule upako ukiondoka ndani yako anaweka magugu, na upako huo utaondoka kwa kukuondolea uwe macho, wanakuwekea ndani usingizi. Ule mstari wa 19, Biblia inaendelea kusema ya kwamba maandiko yanasema naye akamlaza usingizi. Anza kuona hapa hii roho ya Delila ndani ya kanisa la leo. Maandiko yanasema naye akamlaza usingizi magotini pake. Ukisikia magotini pake, kwa sababu inaonyesha ni wazi kwamba huyu Samson alikuwa ashabembelezwa, akabembelezeka, akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele na kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Baada ya kulazwa usingizi, adui alichokifanya akaondoa upako, akanyoa zile nywele ambazo zilikuwa ndio nadhiri yenyewe kwa Samson. Nywele zile zilinyolewa baada ya usingizi, baada ya kulala usingizi. Samson asingekubali kunyolewa nywele kama angekuwa yuko macho. Kwa hiyo hii roho ya Delila inajua namna ya kuua upako wa kanisa, namna ya kuua nguvu iliyo ndani yako ni kukupa usingizi wa kiroho. Usiwe macho, nitakufafanulia usingizi huo. Anakufanya usinzie kiroho, usiwe macho kiroho. Ukisinzia kiroho, maana yake huwezi kuomba, huwezi kuwa mtu wa neno, huwezi kuwa mhudhuriaji ibada. Yeyote aliyesinzia kiroho huwa hawi mwombaji, huwa hawi mtu wa ibada, huwa hawi mtu wa neno. Kwa hiyo roho hii inatembea leo, na ndio maana kanisa linakuwa linapoa, sio hapa tu, ni kanisa kitanzania, kitaifa linakuwa linapoa kwa sababu roho ya Delila imeingia ndani ya watu, wamepokea ubembelezo, dunia imeingia ndani ya mioyo ya wanadamu, na ndio maana wamesinzia kiroho. Sio waombaji tena, sio watu wa kusoma neno tena, sio watu wa ibada tena, ni watu wa kuzurura mitaani, kwa sababu roho ya Delila kazi yake ni kuwafanya watu wasinzie, wasio waombaji. Na kama utasinzia kiroho, utakuwa macho duniani, na ukiwa macho duniani utayaelewa mambo mengi ya dunia na sio mambo mengi ya kiroho, ili upigwe vizuri. Na ukisinzia lazima utanyolewa nywele. Kwa hiyo tumekuwa na watu wengi leo ambao wamenyolewa, upako haupo tena ndani yao. Unabaki kusema nilikuwa ninaomba, nilikuwa na uwezo wa kusoma neno la Mungu, nilikuwa nikiingia kwenye ibada nasikia bubujiko la Roho Mtakatifu, lakini leo umenyolewa. Na kwa nini umenyolewa? Kwa sababu umebembelezwa na dunia, umebembelezwa na namna ya kutafuta fedha, umebembelezwa na namna ya kuwa bize na dunia hii. Tulikuwa na watu ambao walikuwa na upako, ambao walikuwa karibu na madhabahu, walikuwa karibu na ibada, lakini baada ya ubembelezo wa Delila leo wako bize na dunia, hawana hofu hata kushinda kuja kanisani. Jumapili ni ibada mwanzo mwisho. Sasa watu kama hao ni rahisi sana kunyolewa, na akinyolewa hawezi akawa na nguvu tena. Nini kinafuata baada ya kunyolewa upako wako ulionao? Maandiko yanasema mstari wa 20, Biblia inasema kisha akasema Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake. Unaona sasa, akaamka katika usingizi wake.
Akasema nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Ukishanyolewa upako wako huwezi ukawa na Mungu tena. Samson baada ya kuondolewa upako, Mungu aliondoa. Kinachoashiria kwamba wewe na Mungu ni ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Mungu akiondoka ndani yako, hata nguvu yake inaondoka. Kwa hiyo unakuwa ni Mkristo mpiga miayo, huna nguvu tena za kiroho. Kwa hiyo adui anaweza akaingiza chochote kwako ambacho baadaye nitakuonyesha. Sasa ametoka nje, anahisi nitapambana. Yaani kuna wakati unajikuta ugonjwa umeingia, unasema sasa ngoja niingie kwenye maombi nimpige shetani. Unapoingia kwenye maombi kumpiga shetani, ukumbuke kama una upako, bado una nguvu za Mungu, kwamba hata ukiomba shetani ataondoka. Kwa hiyo Samson anataka pambano na Filisti, lakini hajajua kama upako umeondoka. Na kama upako umeondoka, huwezi ukawashinda Wafilisti, huwezi ukamshinda huyo shetani, huwezi ukashinda magonjwa yaliyokuandama, huwezi ukashinda hiyo dhiki inayokuandama. Lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani yako. Hata ukiamka ukipiga, wanapigwa. Mstari wa 21 Biblia inasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Naona maandiko yanaposema baada ya kuondolewa ule upako, huyu Samsoni akatiwa mikononi mwa adui. Baada ya kutiwa mikononi mwa adui, akang'olewa macho. Maana yake alikuwa ni mtu asiyejua nini anafanya, nini ni sahihi, nini sio sahihi. Paulo anasema anamuomba Mungu macho yetu yatiwe nuru tuweze kujua ukuu wa Bwana. Sasa kama upako wa Mungu umeondoka ndani yako na adui amekushika, amekumiliki, akisha kung'oa macho yako, huwezi kuwa na nguvu ya kujua anachofanya hiki ni sahihi. Unakuwa ni kipofu wa kiroho, huwezi kuwa sahihi kwenye maisha yako ya kiroho, huwezi kuyafanya mambo yaliyo sahihi. Siku zote utakuwa unaangalia na kulaumu vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu ndani yako upako umeshaondoka, umeshanyolewa, upako wako hauna tena, umeshang'olewa mpaka macho ya kiroho, umebaki kuwa kipofu. Hii ndio roho ya Delila. Unaposoma habari za Delila, weka upana, kitu gani kinawindwa ndani ya kanisa? Na ndio maana tumekuwa na Wakristo ambao ni haba kiroho, hawana nguvu za Mungu tena ndani yao. Wamenyolewa nywele na Wafilisti, wamebembelezwa na Delila. Chochote cha dunia kinaitwa Delila. Chochote kilicho kinyume na Mungu ni Delila kwako. Kama uko tayari kuacha ibada na kulala usingizi nyumbani, manake kilichokulaza ni Delila, na nakulaza lengo unyolewe, upako ulionao uondoke. Na ukiondoka upako ni rahisi kutiwa nguvuni, na ukitiwa nguvuni ni rahisi kung'olewa macho, na uking'olewa macho utaanza kumtumikia tena shetani. Huwezi ukawa na nguvu tena kumtumikia Mungu. Ukishatekwa kwenye nguvu za Ibilisi unafanyika kuwa mtumwa. Paulo anasema kwenye Efeso 4:27, anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Kuacha ibada ni kumpa shetani nafasi. Kuacha kuomba ni kumpa Ibilisi nafasi. Kuacha kusoma neno la Mungu ni kumpa Ibilisi nafasi. Maana yake unakuwa ni mtupu. Tumekuwa na watu ambao ni maiti kanisani, wanakuja lakini washakuwa marehemu. Tunaongea na marehemu, hatuongei na watu walio hai kiroho, kwa sababu wameshatekwa, wamekamatwa na roho ya dunia, wanaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu aliye hai. Tukitangaza maombi kwao ni kama kichefuchefu. Kwa hiyo ukiona ndani yako tunatangaza maombi na unajisikia nguvu kulala nyumbani, jua kabisa ulishakamatwa muda mrefu. Wewe haupo hai tena, ulishakufa. Na matokeo yake tutaanza kusubiria. Maana yake tutaona uking'olewa macho, tutaona ukipepeta ngano, kwa sababu macho yako yameng'olewa. Kwa leo watu hawataki kabisa ibada. Kwa hiyo unatakiwa ujipime kwenye maisha yako, unapenda ibada? Kwenye maisha yako wewe ni muombaji? Kwenye maisha yako unasoma neno? Ukiona hivi vitu vitatu haviko ndani yako na uvipendi, umeshatiwa nguvuni mwa Kristo, na muda si mrefu utang'olewa macho. Tutaanza kuona mapandikizi yanakuja kwako, kwa sababu nguvu ya Mungu haipo tena ndani yako, umeshakamatwa. Nianze na kitabu cha Mathayo, baadaye hapo nitakuja Luka 24:25. Akawatolea mfano mwingine, huyu ni Yesu, akisema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema Katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Magugu yanayoongelewa hapa ni dhiki, ni mateso, ni ndoto mbaya, kuteswa na mizimu, kuota unafanya mapenzi usiku. Haya ni magugu ambayo shetani anayapanda. Ukiendelea kusoma hapo, wanafunzi wanaenda kumuuliza Yesu, ni nani aliyepanda magugu? Yesu anasema ni shetani amepanda magugu. Alipandaje magugu? Kwa sababu mwenye shamba alikuwa amelala usingizi. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, watu ambao wako macho kiroho, sio waliosinzia. Kuwa macho kiroho maana yake unakuwa ni mtu wa maombi, watu ambao wamekuwa hai kwa neno, watu ambao wako hai kwa ibada. Sio mpaka ubembelezwe ibada, sio mpaka ubembelezwe kuja kwenye jumuiya, sio mpaka ubembelezwe kuja kwenye zoni. Tunataka watu ambao wako hai kiroho, na adui anaangalia aliye macho. Akiona uko macho hasogei kwenye familia yako, lakini akiona umelala lazima apande magugu. Leo watu wanahangaika na dunia, wanatafuta fedha na mafanikio hawaoni, hawajajua kama wameshatobolewa macho. Ninakwambia ukweli, ukiwa bize na dunia ukamwacha Mungu, utahangaika sana na utaona mafanikio, kwa sababu umetiwa nguvuni. Hakuna mwamini yeyote aliyeweza kufanikiwa kuwa bize na dunia, hayupo. Na kama utazipata hizo fedha ndani ya muda mfupi, zitaishia kwenye misiba. Huwezi kuwa salama kwenye maisha yako. Yesu anahitaji watu ambao wamejikana, na ndio maana anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Hiyo ndio ibada yenye maana. Mungu anaheshimu unapoingia kwenye ushirika, maana yake mwili wako unautoa kwenda ibadani, sio mahudhurio kama hayo. Huwezi ukawa hai kwa kuwa bize na dunia. Na ndio maana Yesu anasema msihangaikie hayo, ninyi hangaika na ufalme wangu, hayo mengine mimi nitajua namna ya kuwapa tena na kuwazidishia zaidi. Hakuna tajiri atakayepatikana kwenye kanisa hili au kwenye kanisa lolote kwa kuwa bize na dunia, hata kuja kutokea. Waache wahangaike, wasafiri, waende kila mahali, mafanikio hawatayapata. Hata kama kija kukamata fedha itaondoka ndani ya siku moja, kwa sababu hiyo ni kanuni ya Mungu. Hakuna mtu aliyefanikiwa aliyetiwa nguvuni Wafilisti na akafanikiwa atasema ngoja nitoke kama ilivyo kawaida yangu, asijue ameachwa na Mungu. Yeyote ambaye yuko bize na dunia yuko peke yake, hayuko na Mungu huyo. Bwana asifiwe. Sema tena amina. Walio na Mungu ni wale ambao wanafanya ushirika na Bwana. Maanake nyinyi ambao mnahudhuria ibada, nyinyi ambao ni waombaji, nyinyi ndio mna Mungu, sio hao walio bize na dunia. Hao wako peke yao na wameshatiwa nguvuni, na muda si mrefu taarifa mbaya zitatoka kwao. Bwana asifiwe. Biblia inaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, unahitaji uwe na power ya kiroho. Huyu shetani ni kiumbe ambacho kina nguvu. Maandiko yanathibitisha kwamba ana nguvu. Kwenye Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule mwovu, nguvu zote. Maana yake adui huyo ana nguvu, sio moja, ana nguvu nyingi. Maandiko yanasema nguvu zote. Sasa ili uweze kumshinda shetani, unahitaji wewe na nguvu kuliko yeye, maana yake ana nguvu. Lakini kama itakuwa dunia imekushika, ni ngumu sana kumshinda shetani. Na ndio maana tumekuwa na wafuasi ambao ni wanalala usingizi, hawana nguvu ile ya kiroho, wamefungua milango, magugu yakaingia ndani, mapepo tunayaona haya yanaingia, ni kwa sababu watu wameingiza dunia kwenye maisha yao. Hawajaingiza roho wa Mungu, wameingiza dunia kwenye mioyo yao, na ndio maana hayo maroho yanakaa ndani yao. Ni ngumu sana kupenya na wakawa na nguvu. Kwa hiyo tuna Kristo ambao wamenyolewa tayari, wameshang'olewa macho tayari, wametiwa nguvuni, wamepandikizwa magugu na sio ngano tena. Na kama magugu yameshaingia kwenye familia yako, ngano itakufa. Magugu yana nguvu ya kuua ile ngano. Sisi wakulima tunaelewa. Bwana asifiwe sana. Sema tena amina. Kwa hiyo unahitaji kurejesha nguvu yako.
Inarudi kwa ibada, hiyo nguvu inarudi kwa maombi. Sasa leo watu hawataki maombi, hawataki maombi, wanapenda sifa, wanapenda matamasha, sio maombi tena. Watu kama tungekuwa hai, ile mida ya maombi watu wangekuwa na wai kama utitiri, kwa sababu ndiyo sehemu yao ya nguvu zao. Yaani maombi ndiyo sehemu yako ya kupokea nguvu. Kama ni charge kwenye simu yako, maombi ndiyo yanayoweza kujaza hiyo charge ikajaa. Sema tena amina. Yaani kama umekimbia hayo, wewe ni mtupu, na kama ni mtupu, adui lazima aingie. Maana yake yeye anaangalia mlango. Maandiko yanasema msimpe nafasi, anaangalia nafasi. Akiona ndani yako huna maombi, anaingia anaweka magugu. Vyeo vinatoa magugu, havitoi ngano, kwa sababu alifungua mlango, adui akapanda magugu. Watu wanaanza kuwa na mashauri ya ajabu ajabu. Ni viongozi lakini ni watu ambao wanaendekeza uovu, kwa sababu ndani yao kinachoishi sio ngano, ndani yao kinachoishi ni magugu. Natafuta wachungaji mteremko teremko ambao watasifia sifia na kuwabembeleza. Hamtaki kunyooshwa, hamtaki kuwekwa sawa. Mnataka mahali ambako mchungaji haongei, mnataka mahali ambako mchungaji hana elimu, likikaa limebung'aa. Wewe ndo unakaa hapo unasema hapa ndo sehemu ya kusali. Hamhitaji watu ambao wanawanyoosha, wanawalanda. Unasema hapa hatuwezi kukaa. Sasa mimi ni mchungaji ninayenyoosha, mimi ni mchungaji ambao ninaranda. Hatuhitaji washirika ambao ni wambea. Wakishakuwa na umbea umbea na magugu, utatuambukiza magugu. Kama huwezi kubadilika, nishakwambia milango iko wazi. Hatuwezi kuishi na watu wenye magugu ndani. Hatuwezi kukaa kila siku wewe tu matatizo, wewe tu matatizo. Na kati tunaelewa ukishaokoka, nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Ruhusu Roho wa Bwana. Achana na usengenyaji. Lazima uwe busy na maombi. Tunatangaza maombi, unakuja saa 3. Tunatangaza maombi, unakuja saa 2. Mapepo inakuwa sehemu yako, magonjwa sehemu yako, matatizo sehemu yako, na hutaki kuingia kwenye chai ili utoke kwenye janga. Sema hiyo mbaya. Sema hiyo mbaya. Kitabu cha Luka 22:45. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Hiyo ni tahadhari. Hakumaanisha usilale usingizi wa kimwili, anamaanisha usingizi wa kiroho, na anasema ukilala usingizi usije ukaingia majaribuni. Neno majaribuni ni mjaribu ambaye ndiye shetani. Ukisoma kwenye Mathayo 4:3, Yesu anasema mjaribu akanijia. Huyo mjaribu anayeongelewa hapa ni shetani. Usipoomba, shetani lazima aje tu. Ataingia kwenye ubinti wako, ataingia kwenye ujana wako, anapanda magugu, anaingia kwenye ndoa yako, anapanda magugu, anaingia mahali ulipo, anapanda magugu. Kwa sababu gani? Hauombi. Mpaka niliwaza kwamba tufanye research moja ya kuja hapa Jumapili saa 1 mpaka saa 2. Watu ambao wanakuja kuanzia saa 2 waishie huko, kwa sababu tutakuwa na watu ambao tumejaza matatizo. Kazi ya kanisa ni kukuchonga ubadilike, sio baki kama ulivyo. Hatuhitaji kuona bado unaonewa na shetani. Hatuhitaji kuona bado magugu yako ndani yako. Tunahitaji kuona ngano. Kazi yangu mimi ni kuondoa magugu, na wewe kazi yako ni kunisaidia mimi magugu yasiingie. Sio mimi nang'oa magugu, wewe unaingiza tena magugu. Unataka nikueleweje? Yanaondolewa kwa mtu ambaye ni shujaa, ni mwombaji. Saa zote ukimwona anasoma neno, yuko busy na neno la Mungu, yuko busy na ibada. Hao ndio wana uwezo wa kumwambia shetani toka, na kaondoka. Sio watu ambao wako busy na dunia. Na ndio makanisa mengine mshirika akikaa miezi miwili hajafika kanisani, wanamuondoa kwenye ushirika. Ni mshirika anayekaa mwezi yuko busy na dunia, sio mshirika wangu. Hata nikimpata na kumpata, mkasema jamaa tumsaidie, mimi sisaidii. Huyu ashakuwa wa duniani, sio mbinguni. Lazima tuwe wakali kwenye haya mambo. Bila hivyo tutakuwa na kanisa ambalo linapepetwa na shetani.
Wa kiroho usifananishe na siasa kwamba utajificha ficha. Haya mambo yako hadharani. Unapotangaza wokovu, hebu jiingize kwenye nguvu za Mungu ili uweze kushinda. Usiseme nimeokoka alafu uombe, nimeokoka uhudhurii ibada, nimeokoka usomi neno, utaisha, utang'olewa macho, utabaki kuwatazama wengine. Jiangalie roho yako.